الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وفي صحيح البخاري قال علي رضي الله عنه: حدثوا الناس بما يعرفون، أتريدون أن يكذب الله ورسوله؟ وفي صحيح البخاري، na kutoka riwaya au athar ambao iliyoko katika Bukhari, naam, safha 316, sio tutafika ha? Maanake ni hadithi ya kwanza katika mlango wa babu man jahada shay'an min al-asma'i was-sifat, sio? Wa fi sahih al-Bukhari, na katika sahih ya Bukhari, qala Ali, asema Ali radiyallahu anhu: hadithu an-nasa bima ya'rifun. Hadithu an-nas, walinganieni watu, walinganieni watu, wahadithieni watu, bima ya'rifun, kwa njia ambayo itakayowawezesha kufahamu na kuelewa kwa urahisi. Bima ya'rifun, ay bima yafhamun, kwa njia ambayo wataweza kufahamu. Hadithu nnasa, wahadithieni watu, walinganieni watu, bima ya'rifun, kwa njia ambayo itakayowawezesha waelewe na kufahamu kile ambacho takachoambiwa. Aturiduna an yukadhiba Allahu wa rasuluhu, je, nyinyi munataka akadhibishwe Mwenyezi Mungu na mtume wake? Aturiduna an yukadhiba Allahu wa rasuluhu, nyinyi mwataka Mwenyezi Mungu na mtume wake akadhibishwe kutokamana na njia ambayo mutakaoitumia kuambia watu au kuzungumza na watu. Athari hii wanazuoni wameifananisha na kuilinganisha au ina maana moja na athari nyingine ambayo aliipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Asema Abdullah ibn Mas'ud: ma anta muhaddithan qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ibn Mas'ud, athari hii haiko katika kitabu, lakini yafanana maneno haya Ibn Mas'ud na maneno aliyosema sahaba Ali radhiyallahu anhu. Asema Ibn Mas'ud: ma anta muhaddithan qauman hadithan, hutakuwa wewe ni mwenye kuwahadithia watu hadithi yoyote au jambo lolote, la tablughuhu uquluhum, jambo ambalo au hadithi ambayo au uzungumzi ambao hautakuwa ni wenye kufikiria kwenye akili zao, Illa kana libadhihim fitna, isipokuwa uzungumzi ule kwa baadhi ya wale ambao watakaosikiliza itakuwa ni fitna. Rawahu Muslim. Maneno haya yana ufahamu gani? Yana maana gani? Sheikh Fauzani hafidhahullah ameeleza muradi wa athari hii ya Ali, na vile vile ndio itakuwa muradi na makusudio ya athari ya Abdullah bin Mas'ud. Sahih al-Bukhari, ay al-kitabu alladhi jamaa fihi al-Bukhari al-ahadith as-sahiha. Sahih al-Bukhari ni kitabu ambacho alichokusanya ndani yake al-Imam al-Bukhari al-ahadith as-sahiha, hadithi ambao ni sahih, na ndio asahu kitabin baada kitabillah, ni kitabu ambacho sahih mno baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wal Bukhari, na al-Imam al-Bukhari nani? Huwa al-Imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, nisbatun ila Bukhara, baldatun fil mashriq. Hili ndilo jina la al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari jina lake Muhammad bin Ismail al-Bukhari, nisbatun ila Bukhara. Bukhari ni tamko linalonasibishwa na mji ambao aliotoka al-Imam al-Bukhari, nao ni sehemu ya Bukhara, baldatun fil mashriq, mji ambao ulioko sehemu za mashariki. Wa kitabuhu, na kitabu chake Sahih al-Bukhari, asahhu kitabin, ndio kitabu sahih mno baada kitabillah, baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo utakuta kwamba kuna baadhi ya Waislamu kwa sababu ya kutoshughulika kwao na Uislamu, na ni wengi bil asaf, na kwa sababu ya kutokuwa na ghera na Uislamu, ya kwamba mtu ukimuuliza biography ya mtu fulani akawa ataijua. Al-Imam al-Bukhari leo ambaye amekusanya au ndio alioandika kitabu cha hadith, ni mtu wa kwanza akakusanya kitabu cha hadith ambacho kilichokusanya hadithi za Mtume sahihi. Leo mtu akawa hamjui, hamjui. Ni jambo ambalo la aibu, yani ya kwamba mtu Imam Bukhari jina lake aitwaje? Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Hilo ni sahali mno, lakini jina sahaba Abu Huraira lau wauliza leo Waislamu utapata tabu, utapata tabu, utakuwa kila mtu auliza Ustadh Abu Huraira jina lake nani? Yule ambaye mwerevu sana aweza kukwambia nalisahau vile ustadh, hebu nikumbushe. Hajui. Naam, hajui. Lakini ni jambo ambalo bil asaf, yani ya kwamba yaonesha namna gani Waislamu, namna tulivyo mbali na dini yetu. Almaana alijmali lilathar, maana ya ujumla ya athari hii ya Ali radhiallahu anhu, asema Sheikh hafidhahullah, yurshidu amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, yuwatuelekeza amiru lmuminin na kutupa mwongozo Ali ibn Abi Talib ila annahu, ya kwamba la yanbaghi an yuhaddatha ammatu nnas, haifai kuhadithiwa kuzungumziwa ammatu nnas, watu wa kawaida ambao hawako katika mstari wa ilmu, illa bima huwa ma'rufun, isipokuwa kwa jambo ambalo ma'rufun, lenye kujulikanwa, yanfa'u nnas, litakalowafaa watu, fi asli dinihim, katika asli na msingi wa dini yao, wa ahkamihi, na hukmu yake, min at-tauhid, za tauhid, wa bayani alhalali walharam, na kubainisha halali na haram, wa yutraku, na kuacha ma yushghilu an dhalika, jambo lolote ambalo litakalowafanya watu, litakalowashughulisha watu na kuwa wao, yani ya kwamba wasitia umuhimu katika tauhid na katika masala ya ahkam na katika kubainisha halali na haram. Hii ndiyo maana ya athari hii ya Ali ibn Abi Talib alosema, hadithu nnasa bima yaarifun, Aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, hadithu nnas, walinganieni watu, bima yaarifun, kwa njia ambao kwa jambo ambalo wanalolifahamu au kwa njia ambayo itawawezesha wao kuelewa kwa urahisi. Aturiduna, nyinyi mnataka na kupendelea, an yukadhaba, sio yukadhiba, an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, akadhibishwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mahali popote watu wanapokuwa ni watu ambao ilmu yao walionao ni ya chini, wakenda wakaambiwa maneno ambayo ni zaidi ya ilmu yao ilivyo, mahali kama pale hapatakosa fitna. Na ndiyo athari ya nani? Ya Ibn Mas'ud asema, ma anta muhaddithan qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana liba'dihim fitna. Ma anta muhaddithan qauman, hutakuwa wewe ni mwenye kuwahadithia watu maneno au mazungumzo ambayo hayafikilii akili zao, illa kana liba'dihim fitna, isipokuwa mazungumzo yale kwa baadhi yao yatakuwa na nini? Fitna. Na ndio wengine wasema khatibu nnasa ala qadri uqulihim, na ndio wale watu wa usulu da'wa waseme ya kwamba yule dai, kitu cha kwanza katika sharti ya mtu dai awe na ilmu ya kile anacholingania. Mtu dai, sharti ya kwanza mlinganizi awe na ilmu ya kile ambacho analingania, awe na basira, awe na ujuzi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira, ndio maana yake msingi wa kwanza wa nini? Wa dai. Alinganie watu kwa ilmu na ujuzi, ajua kitu gani ambacho atalingania, asiwe na tasarru katika kuingilia masail ambayo ahlul ilmi wenyewe waogopa, waona ni hatari kwa, yani akenda akaingilia nao. Nenda kulingana na upeo wako wa ilmu, na ikiwa bahari huwezi kuingia, wewe usiingie. Na ndio ukaona kuna baadhi ya masala ahlul ilmi na ulama salaf wasema utruku hadhihi almasail likibari alulama, utruku hadhihi almasail likibari alulama, inshaghilu bililm, inshaghilu bililm. Lakini leo wako wapi talabatul ilm ambao wanaosikiza nasaha kama hizi wakazitia katika akili zao na kuzingatia na kutabik? Utakuta kwamba nasaha zingine zatukuliwa, lakini kwa sababu ya kwamba matamanio ya hawa leo yametutawala, nasaha kama hizi na nyingine za nzuri ambao maulama wanatahadharisha sigharu talabati alilm na kutaamak na kuzungumza masala kama haya, watu hawataki. Huambiwa yule ni kadhaa, huambiwa yule ni kadhaa. Allahu almusta'an. Naam. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya athari hii kama alivyosema Sheikh Al-Fauzan. Narudia tena kwa umuhimu, almaana alijmali lilathar, maana ya ujumla ya athari hii. Yurshidu amiru lmuminin, yuwatupa mwelekeo Amiru lmuminin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ila annahu, ya kwamba hakika la yanbaghi, haifai, an yuhaddatha ammatu nnas, kuzungumziwa na kuhadithiwa ammatu nnas, watu wa kawaida, si uzuri wala haifai kuwazungumzia watu wa kawaida, illa bima huwa ma'rufun yanfa'u nnasa fi asli dinihim, isipokuwa kwa jambo ambalo maaruf lenye kujulikanwa, yanfa'u nnas, tena jambo ambalo lenye kuwanufaisha watu, fi asli dinihim, katika ndani ya msingi wa dini yao. Waangalie wale watu hali zao ni ipi. Ikiwa bado wawaone kwamba hawafai kufika stage fulani, wahitaji tauhid, anza na tauhid. At-tauhid awalan, tauhid ndio ya kwanza, yani usus da'watul anbiya at-tauhid. Walinganie watu katika tauhid na kujenga imani zao. Ukiwakijengeka katika tauhid, hapana shaka katika sunna atakuwa ni rahisi. Lakini kama ninavyosema siku zote, usimtarajie mtu ambaye ana tashkik, ana raiba upande wa akida yake, ni akida ambayo mutazazi na muttarib, haiko ya kwamba sawa sawa, Wewe yani maanake yule usimtarajie kwamba atakuja simama utakapomweleza hii ndio hadiyu nabii, hii ndio manhaju nubuwa, ya kwamba atasimama. La, aqida itakapokuwa mbaya, akawa hana msingi ambao wa aqida salima ndani ya moyo wako, basi hatosimama katu kuitetea sunna, na akasimama mwishowe atakuja pinga mengine, kwa sababu yeye hakupata msingi ambao muhimu sana katika misingi ya da'wa ya mitume, nayo ni da'watu tauhid. Min at-tauhid, katika tauhid, wa bayani alhalali walharam, na kubainisha halali na haram, wayutraku, na kuachwa, ma yushghilu an-nas, ma yushghilu an dhalika, jambo ambalo lenye kuwashughulisha watu likawafanya watu ya kwamba wao waate kushughulika na mambo haya misingi. Mimma la hajata ilayhi, jambo ambalo halina umuhimu, au kana mimma kad yuaddi ila raddi alhaq, au ya kwamba katika mambo ambayo yaweza kupelekea mtu akaipinga haki, wa adami qabulihi, na kutoikubali, mimma yushtabahu alaihim, katika mambo ambayo yatakayowagongesha wao fahamuhu, na ufahamu wao, wayasubu alaihim, na ikawa ni ugumu kwa wao idrakuhu, kuyafahamu yale ambayo yanayozungumziwa. Waqad qala dhalika, na shekhe aliyasema haya, yani al-Imamu Ali aliyasema haya, hinama kathura al-qussas, walipokithiri katika umma wa Kiislamu al-qussas, wale watu ambao wenye kusimulia visa, na maqussas walikuwa manake, nafikiri yeye atakuwa ni Ali bin Abi Talib au moja katika masahaba, walikuwa wakiwatandika wale maqussas. Yani manake mtu kwamba yeye hana mazungumzo ya dini, yeye ni visa. Kweli Allah ameleta visa ndani ya Qur'an, lakini visa ambavyo ndani yake vina ibra. Lakini mtu akae tu azungumza kisa fulani basi ili kupumbaza watu, hili hakuna katika dini. Kisa ndani yake chazungumzwa kwa ibra, kwa munasab. Hii ndio inavyotakikaniwa. Kwa hivyo asema Sheikh, waqad qala dhalika, na maneno haya au athari hii alisema Umar Ali radhiallahu anhu, inma kathura alqussas, wakati walipokithiri watu wa visa, alwuadh, watu ambao wenye kutoa waadhi, fi khilafatihi, katika utawala wake, muda wa ukhalifa wake. Kwa hivyo kwamba khutba ikiwa ni khutba ya am, iwe yalenga katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ikiwa ni khutba ambayo wazungumza na awam, la bora la kuwafundisha ni kuwafundisha kitabu chao cha Qur'an, cha wafunza nini, cha wakataza nini, ni kuwafundisha tauhid na kuwafundisha hadi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mauidha na khutba ambazo kwa sasa umma unahitaji ya kwamba watu kufundishwa dini yao, kwa sababu ya ujinga na balaa na balaa na watu kuingia katika afkar ambazo potofu ni aljahlu biddin, ni jahili katika dini, watu kuvama katika khurafat, watu kuvama katika shirki, watu kuvama katika afkar za kikhawarij na mengineo, yote ni aljahlu biddin, watu kutojali na watu kuwa wajinga katika dini, kutofahamu na kutosoma dini yao. Na Muislamu mwenye ghera siku zote ana kiu ya kufahamu na kujua dini yake, na endapo ya kwamba hili litakosekana kwa Muislamu, hatari yake ni hii ambayo itakuwa nini? Itakuwa Mwenyezi Mungu atawaondoa maulama wajinga waje wakae watoe fatwa pasina ilmu, wapoteze watu na wapotee wao, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Munasabatu al-athar lilbab, munasaba wa athari hii na mlango huu. Yati bayanuha, itakuja ubainifu wake, baada dhikri al-athar, baada ya kutaja athar alladhi ba'dahu, ambao itakaokuja, yani itatajwa munasaba wa athari hii na mlango huu baada ya kutaja athar itakaokuja mbele. Ma yustafadu min al-athar, yale ambayo tufaidika nayo katika athari hii, annahu, ya kwamba idha khushiya, endapo itahofiwa na kuchelewa Dhararun, madhara, min tahdithi nnas, katika kuwahadithia watu, kuwazungumzia watu, bibadhi ma la yafhamun, baadhi ya maneno ambayo wasiyafahamu. Fala yanbaghi, itakuwa haifai na si usawa, tahdithuhum bidhalika, kuwahadithia jambo kama hilo itakuwa si sawa. Wa in kana haqa, hata kama ni haki itakuwa si sawa. Endapo ya kwamba itachelewa ya kwamba isije ikaja nini dharar. Nenda na watu kadri ya fahamu zao, mahali waone ya kwamba watu ni wajinga, wataka hikma, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana. Wahali waone ya kwamba watu wajua, lakini ni kibri na inadi, tumia muslubu wa nini, wa kuwakata makali, wajujue ya kwamba pale walipo. Warawa Abdurrazzaq an Ma'mar an Ibn Tawus an abihi an Ibn Abbas annahu ra'a rajulan intafadha لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك، فقال: ما فرق هؤلاء يجدون رقة عند محكمه ويهلكون عند متشابه. انتهى. وروى عبد الرزاق، na amepokea al-Imam Abdul Razzaq katika musannafi yake, an Ma'marin, kutoka kwa Ma'mar, an Ibn Tawus, kutoka kwa Ibn Tawus, Abdullah ibn Tawus al-Yamani. Abdul Razzaq ni nani? Abdul Razzaq katika tarajum hapa huwa Abdul Razzaq ibn Humam as-San'ani al-Imam al-Hafidh صاحب المصنفات، مات سنة 211 رحمه الله. Amepokea athari hii Abdul Razzaq. Abdul Razzaq ni huyu Abdul Razzaq hapa chini, Ibn Humam As-San'ani, yeye ni mtu wa Sanaa, Yaman. Al-Imam ambaye ni imam, Al-Hafidh, Hafidh ni mtu ambaye anayezifahamu hadithi za Mtume na kuzihifadhi na sanadi yake takriban hadithi 100,000. Sahibu al-musannafat, ambaye mwenye vitabu vingi alivyovitunga. An Ma'marin, kutoka kwa Ma'mar. Ma'mar nani? Angalia namba 2, huwa Abu Urwa Ma'mar ibn Rashid al-Azdi al-Basri, thiqatun, huyu ni mtu ambaye ni thiqa, muaminifu, thabtun, mata sana 154 rahimahullah. An Ibn Tawus, na Ma'mar naye ampokea kwa Ibn Tawus. Ibn Tawus nani? Namba 3 imeandikwa huwa Abdullah ibn Tawus al-Yamani, ni jina lake ni Abdullah ibn Tawus al-Yamani. Thiqatun, ni mwaminifu, fadilun, mtu bora, abidun, mtu wa kufanya ibada. Mata sana 132 rahimahullah. Annahu, ya kwamba Ibn Abbas raa rajulan, alimuona mtu intafadha lamma samia hadithan an nabii sallallahu alaihi wasallam, alimuona mtu amesimama kwa haraka, kwa hasira, akipinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya sifa za Mwenyezi Mungu. Ibn Abbas raa rajulan, alimuona mtu intafadha, akisimama kwa haraka, kwa hasira, lamma samia hadithan, aliposikia hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, fi sifati, katika sifa. Kuna baadhi ya watu aweza akasikia jambo tu hapo hapo akasimama kwa hasira bwana, akaanza kutukana hapo hapo, hamngojei akamuuliza mzungumzaji, wewe umpata wapi, wewe nini? Hutoka kwa hasira akawa mkali kweli kweli, nyinyi munzidi, kila kitu haifai, nyinyi ni kadhaa, kila mmoja. Na wengine kwa manake huwa kama Allah alivyosema katika suratul Hajj, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utawaona katika nyuso zao wamekasirika kweli kweli. Akhadhathu alizzatu bilithm fahasbuhu jahannam wala bi'sa almihad.
Huwa wakali nini? Ansikia maneno ya Mwenyezi Mungu, ansikia khatibu anzungumza jambo kadhaa, ansikia jambo kadhaa, wengine hawastahimili kwa sababu ya kwamba ile chuki ambayo na wao ni wajinga, waliomizwa, hawawezi. Kama mtu ambaye alikuwa na masi akasomewa zile aya za ruqya za masi akawa zimchoma kweli kweli, ndio utamwona mtu namna hiyo huwa mweusi. Unapokuwa huwafikiani na jambo, kuna uslubu wa kuuliza, kuna uslubu wa kwenda kumfuata yule, lakini sio pale pale kufanya nini, kuwa mkali. Angalia ile hali, na huwa shaitani akwambia simama, simama umwambie, la, haifai. Huyu bwana intafadha, alisimama haraka akaenda kupinga. Lamma samia hadithan an nabii sallallahu alaihi wasallam fi sifat, aliposikia hadithi ya mtume kuhusu sifa, istinkaran lidhalika, akilikemea jambo lile, akipinga hadithi ile. Faqal, Mtume Ibn Abbas akasema kumwambia yule bwana, ma faraka haula, hofu ya watu kama hawa ya nini? Ma faraka haula, hofu ya watu hawa wa nini? Wana nini watu hawa? Hawaamini watu hawa ahadithi za sifat, hawazithibitishi ahadithi za sifat. Yajiduna raqatan inda muhkamihi, wanakubali yale yaliyomo katika Qur'an, katika zile aya ambazo za muhkam ziko wazi, wanaziamini. Yajiduna riqatan, wanakuwa ni walaini na kukubali muhkamihi, zile aya ambazo ni za muhkam ziko wazi, wanaziamini. Wayahalikun, na wanajiangamiza, inda mutashabih, katika zile aya ambazo ni mutashabih, ambazo zawezekana zikawa na zaidi ya maana moja. Kwa nini aya za muhkam wazaniamini na aya za mutashabih wao ya kwamba wanazikataa, wanazipinga? Wanazuoni wasema neno lake Ibn Abbas alipokuwa astaajabisha na kitendo kama kile kwa huyo ambaye alosimama kupinga hadithi ya sifat, akasema ma faraka haula, hofu ya watu hawa waogopa nini? Asema yahtamilu wajhain, maana haya kuna uwezekano tamko hili ma faraku haula, hofu yao wa nini hawa, yawezekana ya kwamba ay yahtamilu wajhain, ya kwamba ma faza'u hadha wa adrabuhu, waogopa nini mtu kama huyu na mfano wake, min ahadithi sifat, na hadithi zinazozungumza masala ya sifa, wastinkaruhum laha, na kuzikana kwao, yani hadithi kama hizi. Walmuradu, na makusudio hapa, alinkaru alaihim, ni kule kuwakemea. Yani Ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa yuwakemea ya kwamba watu kama hawa kwa nini wana hofu wanaposikia hadithi za mtume na wanazikanusha? Kwa nini? Kwa sababu innal wajiba ala alabdi at-taslim wal iman bima sahha an rasul an Allahi wa rasulihi. Inna falwajib, jambo ambalo la wajib, ala alabdi, kwa mja, at-taslim ni kusallim amri, wal iman, na kuamini, bima sahha an Allahi wa rasulihi, kwa kile kilichosihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa in lam yuhit bihi ilma, hata kama yeye atakuwa hakijui, lakini aambiwa kwamba tatoa kwa Allah, tatoa kwa mtume, ni wajibu kuamini. Na ndio kwamba al-Imam Shafi'i alikuwa akisema amantu billah wa bima jaa anillah ala muradi llah wa amantu bi rasulillah wama jaa an rasulillah ala muradi llahi wa rasulihi. Katika maneno ambayo alikuwa akisema al-Imam Shafi'i kwa kusalim amri kwake na chochote ambacho chatoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, alikuwa akisema amantu billah, na muamini Mwenyezi Mungu, wa bima jaa anillah, Na chochote kinachokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ala muradillah, kwa kusudio ambalo yuwakusudia yeye Mwenyezi Mungu. Wa amantu bi rasulillah, na namuamini mtume wa Mwenyezi Mungu. Wama jaa an rasulillah, na chochote sahihi kitakachokuja kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ala muradillahi wa rasuli, kutokamana na kusudio na muradi wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maneno haya ameitaja yani mwenye sherehe ya kitabu Tauhid, Taysirul Aziz Alhamid fi sharh kitabu Tauhid, ndio katika taalik ya maneno katika kufasiri mlango huu akayataja maneno kama haya ya kwamba alikuwa akiyasema al-Imam Shafi. Wakati mwingine waweza ukataja hadithi za asma wa sifat ukastaajabu, kama ile hadithi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka mguu wake kwenye moto wa Jahannam, sio mpaka useme qatin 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 tosha, eh? Yani maana ataweka mguu wake kwenye moto wa Jahannam, akanyage. Hii ni katika sifati Mwenyezi Mungu ataweka mguu wake. Tuamini ya kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ya kwamba ataweka mguu wake, isipokuwa sisi hatufanyi ta'wil. Tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweka mguu wake na ana sifa ya mguu, lakini ya kwamba mguu mwenyewe ajua Mwenyezi Mungu na kuweka kule atajua yeye mwenyewe. Maadam haikuja tafsiri, sisi nusallim, twasallim kwa nusus, ama sio? Na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zenye kuzungumza katika masail as-sifat. Yanzilu rabbuna ila samai dunya ashiyata yaumi Arafa, Mwenyezi Mungu yuwateremka ila samai dunya, mpaka katika wingi wa ulimwengu, ashiyata yaumi Arafa, jioni ya siku ya Arafa. Hapa twathibitisha sifatu nuzul, sifa ya kuteremka. Mwenyezi Mungu yuwateremka. Mu'min ahlu sunna wal jamaa yuwathibitisha sifatu nuzul ala ma yaliqu bijalalihi, kwa vile kwa namna inavyomwelea yeye, yani ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwashuka kila jioni ya siku ya Arafa, lakini ala ma yaliqu. Haya ni masala ya tauhid. Mwanza mkapambana na watu, angalia ati Mungu yuwashuka, angalia ule, subhanallah, yuwateremka, lakini ala ma yaliqu. Wewe ukisema kwamba rehma za Mwenyezi Mungu zashuka, umpatapi nuzul kwa tafsiri ya rehma? Tupe aya, tupe hadithi, tupe kauli ya salaf. Kwa hivyo ndio msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Haya ni katika masala muhimu, katika masala yanayofungamana na babul asma'i was sifat. Sifa yoyote ndani ya Qur'an, ndani ya hadith, usifanyie ta'wil, na hata ukaiona kwamba imetafsiriwa ndani ya Qur'an. Wayabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, ubaki uso wa Mwenyezi Mungu, usiseme ibaki dhati ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa wewe umekwenda kinyume na msingi wa i'tiqad ya Ahlus Sunna katika babul asma'i was sifat. Haya ni masala muhimu, ni qaida. Aya yoyote katika masala ya asma wa sifat ithibitishe basi, usianze kuifikiria na ukaleta imagination. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja vipi Mwenyezi Mungu na malaika kama gadefona? Wal iyadhu billah. Wajaa rabbuka, akaja Mola wako, wal malaika, na malaika, saffan saffa, hali ya kuwa wamepiga safu. Sifa ya maji kuja kwa Mwenyezi Mungu na malaika ithibitishe, na ndivyo Ahlus Sunna. Ukitaka kujua tafsiri ambao waliokwenda katika madhhabu salaf katika masala ya ayatu sifat, fungua katika ayatu sifat, yadullahi fawqa aydihim, muangalie mufassir amfasiri vipi. Akitafsiri neema ujue hapa pana shaka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, fungua tafsiri yoyote ukitaka kuijua ya kama mwanachuoni kama yule amekwenda katika masala haya madhhabu ya salaf, basi muangalie katika aya wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wengine hawakusibu kwa ijtihadi yao wakatafsiri ya kwamba wajhi hapa ni maana dhat, ni ijtihadi yao, lakini ukawaona wale mausuoni kwa mienendo yao ya kisunna haliwadunishi hili wala haliwatoi wao katika masala ya ahlus sunna, maadamu ankwenda kwa ijtihadi yake Yani akamili katika hii. Sisi basi twampa udhuru katika hilo, lakini twaziangalia katika ayatu sifat, na ikiwa amekwenda miondo ya sawasawa khalas. Kwa baadhi ya tafsiri za Qur'an zimekwenda katika masala ya asma wa sifat katika hali namna hii, isipokuwa tafsiri chache kama tafsiri Ibn Kathiri, tafsiri Tabari na wenginezo. Lakini utakuta baadhi ya tafsiri za Kiswahili hizi tulizonazo nyingi takriban katika masala ya asma wa sifat wamefanya nini? Ta'wil, ni ijtihadi yao, lakini hatuwezi kuwakosea adabu, bado ni katika ulama sunna. Mwenyezi Mungu awasamehe, yani ya kwamba kwa yale ambayo yaliyotokea, lakini ni katika ulama sunna na wana juhudi kubwa katika kufanya nini? Katika kuieneza sunna, rahimahumullahu jamia. Kwa hivyo hii ndio tafsiri ya kwanza, yani ya kwamba Ibn Abbas asema ma faraku haula, hofu yao ni na naam, mtu aweza kuwa na hofu. Sasa hebu niambie hadithi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba ataweka guu lake kwenye moto, yani au didimiza ule moto, ni hadithi. Lakini ya kwamba mtu akisikia la salala, jamaa, mambo gani haya? Hafahamu. Na hadithi nyingi na masala haya ukitaka kuyajua kabla hatujasoma kitabu, wewe ikiwa ni msomi rudi katika Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, Al-Aqidatu Al-Wasitiyya ta Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesithibitisha ayat na ahadithi sifat. Ni masala ambayo ni muhimu ikhwa. Naam, hivi ndivyo ilivyo. Wathani, na maana ya pili, neno lake ma faraqu hadha wa adrabuhu baina alhaqi walbatil, ma farraqa hadha wala, yani manake hofu yao ya nini hawa walofarikisha baina ya haqi na batil, wala arafu dhalika, wala hawakujua hilo. Wana nini hawa? Kwa nini aya nyingine huwa wasikubali na hizi hawasikubali? Aya za muhkam wanazikubali, aya za mutashabih wanapoonyesha adilla wanakuwa ni wagumu, haifai. Maadamu mkionyesha kwamba hivi ndivyo msimamo wa sawa, Muislamu ataka asiwe ni mwenye kufanya nini? Kuwa na hofu, afuate, asalim amri. Tarudi katika maana intafadha, ay irtaada, yani raa rajulan intafadha, alimwona mtu akitetemeka. Kuna watu wakikasirika wafanya nini? Hutetemeka. Faqal ay Ibn Abbas, ma faraqu haula, ma istifhamia, ni harufu ya kuuliza. Faraqu bifathi lfai warra, ay khawf, khofu ya watu hawa ya nini? Ina maana yule alosimama alikuwa yuwapinga. Sasa huyo yuwapinga nini? Hofu yake ni nini? Haula yushiru ila unasin, alikuwa Ibnu Abbas akiwaashiria watu ambao yahdhuruna majlisahu, wanahudhuria katika mkao wake, min ammati nnas, katika watu wa kawaida, akusudia wale watu wa kawaida awam, riqatan layinan wa qabulan, ay yajiduna riqa, hawa unawakuta kwamba wana ulaini na kuzikubali, inda muhkamihi, aya ambazo ni muhkam ziko wazi. Muhkam ma wadaha maanahu, aya za Qur'an kuna muhkam na mutashabih, sio kama ilivyo katika Qur'an, walladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Muhkam ni zile aya ambazo ziko wazi, hazihitaji mjadala, iko wazi. Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama ar-riba, iko wazi. Na mutashabih ni zile aya ambazo zenye utata katika ufahamu, mpaka kutafutwa dalili ya kisawasawa, kauli ya sahaba, kauli ya alim ambaye ana dalili ambayo ya kutegemea katika kufahamisha aya zile. Hii ndio aya ambazo nini? Mutashabih. Kuna aya sampuli mbili, muhkam, na kuna aya sampuli nyingine mutashabih. Muhkamihi ma wadaha maanahu, ni ile aya ambazo ziko wazi maana yake, falam yaltabis ala ahad, hasikumchanganya yoyote. Na mutashabih Mashtabaha alaihim fahmuhu, ni ile ambayo iliwatatanisha watu fahamu ya aya ile. Almaana alijmaliyu lilathar, maana ya ujumla ya athari hii. Yunkiru Ibn Abbas radhiyallahu anhum, yunkiru, yuwapinga na kukemea Abdullah ibn Abbas ala unasin, kuwakemea watu, mimman yahdhuru majlisahu, wale ambao walikuwa wakihudhuria katika jilsa yake ya ilmu, mikao yake ya ilmu, min ammati nnas, wa watu wa kawaida, kwa kwamba jambo gani? Yahsulu minhu khawfun, yahsulu minhum khawf, hupata wao hofu na uoga, indama yasmauna shay'an, wakati wanaposikia chochote, min ahadithi sifat, katika hadithi za sifa, wayartadiun, na kutetemeka kwa hasira, istinkaran lidhalika, kwa kupinga hadithi kama ile. Falam yahsul minhum aliman alwajib, haikupatikana kwa wao imani ya wajib ya kuamini ya ulazima, bima sahha an rasulillah, kwa kile kilichosihi kutoka kwa mtume. Arafu maanahu, sawa wakawa wamejua maana yake, au lam yarifuhu, au hawakujua lolote. Kuna watu waliyadhu billah wanapinga aya kwa akili zao, wanapinga aya hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nani? Kwa akili zao. Hataki, akwambia bwana, twendeni tutumie akili yetu. Na hili ni pote katika firaqun dhalla hivi sasa wako waitwa aqlaniyun. Waitwaje? Aqlaniyun, watu ambao yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli, wao watanguliza akili kuliko nini? Nas. Wewe wamwambia nas, akwambia bwana hii haingia nini akilini, haingia akilini, haingia akilini. Siku moja kuna kijana mmoja shaeleza masala haya, twazungumza masala ya hija, tukazungumza kwamba muhrim mwanamume hafai kuvaa nguo ya mzunguko. Akanambia bwana ustadh, mimi siwezi. Tukajadiliana mimi na yeye, akanambia it doesn't make sense. Naam, bali aliniambia neno kubwa kabisa, ananiambia ni jambo ambalo haliingia akilini. Sasa vipi mimi nitakaa mbele ya wanawake umma watu nivae nguo mbili hamna kitu bwana, tena nende nikalale kwenye mahema, nitoke nitembee kwa dharura? Mambo gani haya? Mimi niko tayari ya kwamba kutoa penalty, lakini nitavaa. Yeye yuko tayari kutoa nini? Penalty. Aseme ya kwamba hawezi kuvaa nguo mbili, shuka mbili, bila ya nini? Bila ya kuvaa kitu ndani. Lakini akienda operation ataweza kuambia watu hospitali, mimi mwanifanyia appendix, lazima mvae underwear au short pants? Hawezi, sio? Ataambiwa vua na atavua, fanya kadhaa atafanya kadhaa. Lakini Mwenyezi Mungu amwambia kwamba vua, ndani yake kuna ibra, aleta ushindani, anaambia it doesn't make sense. Naam, na aseme kama manake yeye yuko tayari kutoa penalty, lakini avae short pants katika ihram, avae manake nguo ya ndani katika ihram anapokwenda katika ibada ya hija. Na watu wengine wajinga maskini hawajui wavaa. Wako wengine tena hasa vijana maskini hawajui, ukamwona mtu amvaa bwana. Naam, fataraku ma wajaba alaihim min aliman, wakawa ni wenye kuwata yale ambayo yanayowapasa wao katika kuiman na kuamini, bima lam ya'rifu maanahu, kwa jambo ambalo hawakujua maana yake, min alquran, kutoka katika Quran. Wa huwa haqqun, Qurani ni haq, la yartabu fihi mu'minun, hawi na shakka na yaliyomo ndani ya Qurani mu'min yoyote. Ba'dhuhum, na baadhi yao, yahmiluhu ala ghairi ma'nahu, wanatukua hadithi za sifat wakazibeba na kutafsiri kwa maana ambayo siyo alladhi ambayo ardahu Allah, alaikusudia Mwenyezi Mungu, akenda akaifasiri mengine. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa ule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake. Hapa akasema haiwezekani Mungu hana mkono bwana, yani iko kwenye milki yake.
Mungu ansema yeye mwenyewe hadithi inkuja mkono, wewe wafasiri kwa maana ya mulk, umpatapi? Wasema laysa kamithlihi shay'un. Ndiyo, laysa kamithlihi shay'un. Sisi twathibitisha sifa kama hii. Utakapofananisha mkono wake na mkono wa kiumbe chochote, utakuwa wewe ushamfananisha Mwenyezi Mungu na nani? Mkono wa Mwenyezi Mungu au kiungo cha Mwenyezi Mungu au sifa ile na nani? Na kiumbe chengine. Wewe ndio utakuwa umeingia katika hii aya laisa kamithlihi shay'un, kwa sababu wakati mwingine hawa jamaa waweza wakufiringa laisa kamithli, mwambie ndiyo, mimi naithibitisha hii sifa kwa sababu sijaona tafsiri yoyote au hadithi kufasiri au kauli ya sahaba yadun bimaana an-ni'ma, yadun bimaana al-mulk, nuzul bimaana madha? Nuzul ar-rahma. Hatujaona. Haya ndio masala yaliyoko ikhwa, ni masala muhimu sana. Haya ni masala muhimu ya msingi katika masaili ya nani? Ya tauhid. Munasabatu al-athar lilbab, munasaba wa athar hii na mlango huu. Baada ma dhakara al-muallif, baada ya kutaja mtunzi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab athara Ali, athari ya Ali alladhi ambayo yadullu, yenye kuonyesha ala annahu, ya kwamba la yanbaghi tahdithu nnas, haifai kuwa hadithi ya watu bima la yaarifun, jambo ambalo silolijua. Dhakara hadha al-athar, alitaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab athari hii alladhi ambayo yadullu, yenye kuonyesha anna nusus as-sifat, ya kwamba dalili za sifa laysat mimma yunha an at-tahdith bihi, dalili na nusus zilizokuja kuzungumza kuhusu sifat si katika yale ambayo yaliyokatazwa. Mtu asije akaelewa ya kwamba ankatazwa asitafsiri aya za nini za sifat au ahadith, la, haikukusudiwa hili hapa. Bali yanbaghi dhikruha, bali Sheikh yasema bali ni wajibu kutaja nusus na dalili za sifat katika kitabu na sunna, wa i'lanuha, na kuzitangaza. Falaysa istinkaru ba'd an-nas laha bimani', haijakuwa kule kuzipinga baadhi ya watu dalili kama hizi bimani', ya kwamba kuwa ni kizuizi min dhikriha, ya kuzitaja. Fama zala alulama, hawakuwata wanazuoni qadiman, tokea zamani, wa hadithan, na sasa hawakuwata, waliendelea yaqrauna ayati sifat, wanazisoma aya za sifat, wa ahadithaha, na hadithi zake, bihadrati alawam, mbele ya watu wa kawaida ambao si wasomi, wal khawas, na talabatul ilm. Ma yustafadu min al-athar, ambao tunafaidika nayo katika athar, annahu la mani'a, hapana ubaya wala kizuizi, min dhikri ayati sifat, kutaja aya za sifat, wa ahadithiha, na hadithi zake, bihadrati awami nnas, mbele ya watu kawaida. Watu wa kawaida ambao si wasomi waitwa awam, waitwa awam, wale watu ambao si wasomi, na wale ambao wanaokuja kusikiza na kushughulika na ilmu wale waitwa talabatul ilm. Wa khawasihim, na wale watu ambao ni khas, watu khas hapa nani? Nani? Talabatul ilm, min babi at-ta'lim, katika mlango wa kufundishana. Anna man radda shay'an, yoyote atakayerudisha chochote, min nusus sifat, katika nasi na dalili za Qur'an au hadithi kuhusu masala ya sifat, akazipinga, au istankarahu, au akazikataa na kuzikemea, baada sihhatihi, baada ya kwamba imesihi dalili kama ile, hadithi sahihi, ye akazikataa akapinga, fahuwa min alhalikin. Sheikh yasema huyo atakuwa ni miongoni mwa watu walioangamia. Fahuwa min alhalikin, atakuwa miongoni mwa watu walioangamia. Al-inkar, kukemewa, ala man istankara shay'an, kwa yoyote ambaye mwenye kukataa kitu, mwenye kukataa chochote, min nusus sifat, katika nafsi za sifa. Athari ya mwisho, walamma sami'at Quraish Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru ar-Rahman ankaru dhalika faanzala Allah wa hum yakfuruna birrahman. Walamma sami'at Quraish, waliposikia Makuraish Rasulullah, walipomsikia mtume wa Mwenyezi Mungu yadhkuru Arrahman, akitaja jina la Arrahman, tunseme ya kwamba wao walisema ya kwamba hawamjui nani Arrahman. Wamjua Rahman yupi? Wamjua Rahman yupi? Tunitaja katika darasa lililopita. Rahmanul Yamama. Rahmanul Yamama ni nani? Musailamatul Kadhab, nsahau. Yani ya kwamba wao wakitajwa Rahman walikuwa wajua Rahman ni Musailamatul Kadhab alodai utume, ambao yeye manake alikuwa anjiita jina hili la yani Rahman, ndio waliokuwa wakitambua wao. Kwa hivyo walipomsikia Makuraish Mtume sallam yadhkuru Rahman, wakitaja Rahman, ankaru dhalika, walikataa, wakapinga, wakasema la la la, hakuna Arrahman. Faanzala Allah, akateremsha Mwenyezi Mungu, wa hum yakfuruna birrahman, na hali ya kuwa wao wakataa jina la Arrahman. Asema mwenye kitabu Taysirul Aziz Alhamid sharhu kitabi Tauhid, baada ya kutaja athari hii asema wafihi dalilun, na katika athari hii kuna dalili ya kutuonyesha ala anna man ankara shay'an min as-sifat, yoyote atakayepinga chochote katika ayatu sifat au ahadith, fahuwa min alhalikin, yeye atakuwa ni miongoni mwenye kuangamia. Lianna alwajiba ala alabd, kwa sababu ni wajib kwa mja alimanu bidhalika, kuamini, sawaun fahimahu, sawa atakuwa amefahamu, am lam yafhamuhu, au hakufahamu, sawaun qabilahu aqluhu, sawa akili yake inaikubali, au ankarahu, au inaipinga. Fahadha huwa alwajib ala alabdi, na hii ndio jambo la wajib kwa mja. Hili ndilo jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu, fi kulli ma sahha anillah, kwa kila kilichosihi kutoka kwa mtume wa rasulihi, na mtume wake. Yani lolote lenye kutoka kwa mtume limpokewa, we amini, usishindane, sema aslamna, tumesalimu amri. Usione ya kwamba jambo la mtume ukasema mambo mengine nayo ni too much. Mambo gani haya sasa? Mambo napoa habari, kuna msikiti mmoja jana watu wafali jamu baina maghrib na isha, akatoka akapiga kelele sallala, nyinyi hamwati kuleta mapya maskini. Angalia ujahili. Wengine hutoa kwa hasira, hata hawataki kusikia mbio. Lakini nasalu llaha an yahdiyahum, sisi taomba Mwenyezi Mungu awaongoze, na ikiwa hidaya Mwenyezi Mungu hakukadiria kufika kwao, basi na leo siku hii Lailatul Jumaa twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingize sunna na hidaya na tauhid ndani ya majumba yao, ndani ya vizazi vyao, baada ya muda kwamba wainuke vizazi na generation kutoka kwao ambayo watakwenda kuisimamisha tauhid na kuipiga mama sunna na kuitetea minhaju nubuwa. Hili ndio tunaloomba, twawaomba, hatuwakejeli wala kuwapi, twawaomba uongofu. Kwa sababu kwa nini watu wasoma hadithi, wengine wasoma Bulughul Marami msikitini, tusikie ndapi bwana antia chuo chake hapa, enda darasani asoma Bulughul Maram, wazungumza hadithi za jamu baina al-matar, wasoma katika fiqh wazungumza, lakini tatbiki iko wapi? Hakuna. Ha? Ukimwambia shekhe fanya swali fanya hivi, hakuna. Lakini khitma ya mji atakwambia bwana tutafanya bwana, haya mambo ya wazee wetu. Angalia upuzu. Khitma ya mji atakuwa yeye anaishikilia. Maulidi akikulia au na babake na mamake na mamake afanya, naambiwa kwamba haya tuntukua kwa wazee wetu, na yeye pia atang'ang'ana vile vile, hata kama ni batil. Lakini katika masala ya kilimwengu hatoishi kama alivyoishi nani, alivyoishi wazee wake. Hawatoishi. Shukran. Naam. Almaana alijmali lilathar, maana ya ujumla ya athari hii, yadhkuru arrahman, yani walipomsikia mtume yuwataja neno la arrahman, hina kataba bismillahi rrahmani rrahim fi sulhu lhudaibiya, wakati katika sulhu ya Hudaibia Mtume amwambia Saidina Ali, andika bismillahir rahmanir rahim. Makuraish wakamwambia, amma arrahman fala na'rifu, Muhammad huyu Rahman hatumjui, wala nadri, na hatujui man Rahman, nani Rahman, wala naktub, wala hatuandiki illa bismika Allahumma, tutaandika bismika Allahumma, hatuandiki Rahman. Fayakunu hadha, ikawa hii ni sababu, huwa sababu nuzuli alaya, ndio sababu ya kuteremka aya. Waqila, ikasemekana, qalu, walisema, hina sami'u rasul sallallahu alayhi wasallam, walipomsikia mtume yad'u, akiomba, fi sujudihi, katika sijda yake, wayaqul ya Rahman ya Rahim, faqalu, wakasema, hadha yaz'amu, huyu wasema ya Rahman ya Rahim, hadha yaz'umu, huyu wadai, annahu yad'u wahidan, ya kwamba yuwaomba Mungu mmoja, wa huwa yad'u ithnain, hali ya kuwa aomba wangu wawili hawa, Arrahman Arrahim, si majina mawili haya, Mungu wawili hawa. Wa hadha sababun akhar, na hii ni sababu nyingine, linuzuli alaya, ya kuteremka aya. Wala mani'a, wala hapana yani manake kizuizi, an tanzila alaya, kuteremka aya, lisababaini, kwa sababu mbili au akthar. Aya moja inaweza ikateremka kwa sababu ngapi? Mbili. Wataqaddamat hadhihi alaya, hakika imetangulia aya hii, wama yataallaqu biha, na yanayofungamana, fi awali albab, katika mwanzo wa mlango huu. Ma yustafadu min alathar, tunaofaidika nayo katika athari hii. Faida ya kwanza, thubutu alasmai wassifat, kuthubutu majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, lillahi azza wa jalla, kwa Mwenyezi Mungu. Anna taaddud alasma, kukithiri na kuwa kwingi kwa yale majina ya Mwenyezi Mungu, la yadullu, haiwi kwamba ni dalili, ala taaddud almusamma, ya kwamba kile kinachoitwa jina kama lile ni kwamba ni wengi. Aweza kwamba maana yake ni mtu mmoja ana majina mangapi? Mengi. Allah ana majina mengi. Walillahi alasmau husna, Mungu Mwenyezi Mungu ana majina mengi, fad'uhu biha. Mashru'iyat du'a illah, wajib wa kumwomba Mwenyezi Mungu bi asma'illahi wa sifati, kwa majina ya Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu kwa ismullahi al-a'zam, muombe Mwenyezi Mungu ya Allah ya Rahman. Alimsikia mtu akiomba dua, Allahumma anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume akasema huyu ameomba na dua ambayo hapana shaka akiomba kwa dua hii atakuwa ni mwenye kujibiwa. Muombe Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu. Na adhiya, vitabu sahihi vimetungwa vingi, rudi usome adhiya na awqatul adhiya. Kwa hivyo sisi twaomba Mwenyezi Mungu, na maulama salafu salih walikuwa wakiomba, yani manake umma Mwenyezi Mungu auongoze. Wanapokwenda mahali wakakuta kuna ugumu wa watu, huomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Awaongoze, awaelekeze katika haki, na atoe katika vizazi vyao wale watoto wema watakaokuja kunusuru. Na sisi vile vile dua zetu wakati wa siri kwa dhahiri, kama tunavyotakiwa tujiombee sisi na aila yetu na dhuria zetu, na vile vile tuwaombee umma, tuombee mujtama, Mwenyezi Mungu auongoze katika haki. Tuwaombee shababu almuslimin, Mwenyezi Mungu awaepushe na fitna, na Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia nini njema. Na ndio adhiya ambazo walikuwa wakiziomba nani? Maulama wakubwa na mitume vile vile, sio? Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nikadua dua. Kwa hivyo dua kama hizi zina mafunzo. Nafikiri mpaka hapa twakomea inshallah, na twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kusikiliza mema na ya kuwafuata inshallah. Kesho katika khutbatul Jum'a tutakuwa Masjid Luta. Wa sallallahu.